Assalamu alaikum, dear teens. Welcome to another interesting episode of Teens Connect, where we get to hang out every Saturday. My name is Zohra Mula, and for this particular episode, very interesting one, I'll be co-hosting it with Jamal Swaleh, and we are doing the Prophet series.
Jamal Swaleh.
Can you guess which prophet we are going to talk about? Which prophet are we looking at?
Prophet Swaleh alayhi salam.
Prophet Swaleh alayhi salam. And before we get more into that, we are going for the Yes, meet and greet, where we are going to meet some of Jamal's friends.
Meet and greetings.
And well, let's see who are going to be on this set.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Teens Connect.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is Farouk Mohamed. I am 15 years old. I am in Madrasa Imam Jafar Sadiq. Lesson najifunza kwa kutoka Prophet Swaleh ni they never give up. Alikuwa anajiamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is Jamal Swaleh. I come from Madrasatul Imam Jafar Sadiq, and the lesson I learned from Prophet Swaleh alayhi salam, he was intelligent.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina yangu ni Firdaus Wangila, nasoma Madrasatul Imam Jafar Sadiq alayhi salam. Lesson najifunza kwa kutoka Prophet Swaleh ni alikuwa na tii maamri ya Mwenyezi Mungu na alikuwa mvumilivu.
Welcome back, guys.
Thank you so much, Jamal. Ulikutana na nani kwa meet and greet?
Nimepata na marafiki wengi, wengine hadi wengine nimepata kuwajua leo, sikuwa najua.
Wow, interesting.
Nimepata kujua majina, nimepata marafiki wengi sahi. Asante.
That is what Teens Connect is all about. Kukuunganisha wewe na mateens wenzako so that you get to meet other new friends kama tu vile Jamal amekutana na watu wengine kwa meet and greet. Now, tukiendelea kwa Teens Hangout, tunaenda kuangazia Prophet yupi?
Swaleh alayhi salam.
Yes, tunaenda kuangalia kuhusu Prophet Swaleh. Wewe unajua kuhusu Prophet Swaleh? Ulikuwa unajua kuhusu Prophet Swaleh?
Hapana, nimepata kujifunza leo na nimejua sa nashukuru. Sina mambo.
Interesting. And I'm sure hata wewe ukiwa pale nyumbani utaweza kujifunza zaidi. So let us go sit down and hang out with Jamal's friend tuweze kupick from the lessons from the story of Prophet Swaleh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear teens at home, how are you doing? Welcome to another segment of Teens Connect. This is the Teens Hangout and my name is Zuhra Mula. Leo we are discussing about watu kukuwa arrogant na kutake blessings for granted. Leo in the Prophet series tutakuwa tunaangalia kuhusu story ya Prophet Swaleh. Je, unamfahamu Prophet Swaleh? Do you know what really happened kwa watu wake? In this segment naungana nao Firdaus, tutakuwa na Faruk na pia Jamal ambao tutakuwa tunaangazia historia ya Prophet Swaleh. Na sisi kama teens, kuna kitu tunaweza kujifunza kutoka hapo. Karibuni. Assalamu alaikum. Mkoaje? Mshawahi sikia kuhusu Prophet Swaleh? Eh?
Yes.
Hebu niambie ni nini unakumbuka kuhusu Prophet Swaleh?
Alitumwa kwa watu wenye walikuwa na mali na pesa, manyumba, lakini wako wanamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ah, interesting.
Watu wa huko walikuwa wanamwamini, wasema yeye si prophet, walikuwa wanaabudu hiyo, bali alifanya miracle ndio wakaamini, lakini si wote.
Watu wa Prophet Swaleh alitumwa kwa watu wa Thamud. Alafu watu wa Thamud walikuwa na watu wenye na mali, wana pesa, yani wana kila kitu, lakini hawakuwa na mwabudu Mwenyezi Mungu. Walikuwa na time yao mingi, walikuwa wanatumia kuabudu masanamu. Sa Prophet Swaleh aliona hivyo akaona vibaya, kwa nini hawa watu wanaabudu hizo masanamu? Akaenda akawaambia, sio vizuri kuabudu hao masanamu, mwabuduni Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja, mkimwomba kitu anawapatia. Lakini hawa watu hawakumwamini, wakataka awaperformie miracle ndo muamini. Sa hapo hivyo kwa watu kulikuwa na machifu wana pesa. Hata baada ya Prophet kuperform hiyo miracle, hao bado hao machifu hawakumwamini. Watu wadogo wadogo, yani hawakuwa na pesa nini, walimwamini Prophet.
Sasa ikafika time fulani Prophet akapata watu wanaabudu hizo nini masanamu, na alikuwa ashawaambia sio vizuri msiabudu hizi masanamu juu sio Mungu. Akawaambia msiabudu tena hizi masanamu. Akasema si nataka tufanye miracle ndio tuamini. Sasa wakamuongelesha na hasira. Prophet akasema sawa, haina shida. Akafikiria akasema sawa, haina shida, mda perform. Akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu anini, anamuomba nini amperform hiyo miracle yake. Sasa baada ya kuperform katokea ngamia. Hiyo ngamia ilikuwa mjamzito. Alafu hao watu wakasema sawa, si tumemwamini. Na kuna wale, yani kulikuwa na group mbili, kuna believers na disbelievers.
So from what Jamal has shared, na hata sijamkata juu angemaliza story yote, si ndio? So nataka tuende step by step tuangalie kutoka kwa incident moja hadi ingine, ni nini sisi tunaweza kujifunza, si ndio? So kitu ya kwanza ni Prophet Swaleh alituma kwa watu wa Thamud, na hii ni after wale watu wa Prophet Hud. Watu wa Prophet Hud walikuwa wanaitwa kaumi ya Ad, watu wa Ad, people of Ad. Baada ya people of Ad kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaleta watu wa Thamud. So utapata kuna similarities, kuna mfanano kati ya hizi kaum mbili. One, walikuwa na ujuzi wa kuweza kujenga nyumba even on the mountains. Ni ngumu sana, si ndio? But these people could actually do it. Na Mwenyezi Mungu hakuachia tu hapo hivyo baraka zake, akawapatia akili, akawapatia mali, si ndio? Na pesa. Kwa hizi times zenye tunaishi sasa hivi, do we have people pia wao wamebarikiwa kiasi hicho? And in what way?
Kama mapresident wako na pesa, wako na magari na manyumba zao.
Great. Alafu pia kuna kitu ingine other than pesa, mali, majumba, kuna kitu ingine yenye tuko nayo sasa hivi, ukiwa nayo unaonekana wewe nde ule mtu mwenye unajulikana sana. Kitu gani hiyo?
Kama MCA wako na bado pesa, manyumba kubwa kubwa, magari. Yeah.
Hapo hivyo vile umesema kuhusu hawa watu wenye wana pesa kwa nini ya sahi. Hawa watu wako na pesa lakini hiyo pesa yao inawasaidia wao wenyewe, lakini haiwezi saidia watu kutoka sadaka hivi kwa watoto, kwa maorphanage. Sa Mwenyezi Mungu pia naona mimi nimewapatia ilmu, nimewapatia akili na hizo pesa, badala ya mtumie hizo pesa kusaidia watu wengine. Sa hawataki, wanaona tu hizo pesa zenye Mwenyezi Mungu amewapatia ni zao peke yao, hawataki kusaidiana.
Sasa kuongezea kwa zile zenye mmetaja, saa hizi kuna technology, si ndio? Na yule mtu mwenye ako na following kubwa, ako na followers wengi Instagram, Facebook, TikTok na YouTube, hao ndo wanaonekana ni kama wana rule the world, si ndio? Uko famous. Na sasa shida inatokea ni kama tu wale watu wa Thamud, Mwenyezi Mungu anakubariki mpaka inafikia mahali unasahau, unaona ni kama hii yote yenye niko nayo ni mimi nimejitafutia, si ndio? So unaangalia in the current times zenye tuko, kuna hiyo fame, yani inafika hadi mahali mtu anaanza kusema ah, hakuna Mungu, si ndio? Hizi vitu zote zenye niko nazo ni mimi nimejitafutia, mimi na bidii yangu. Same case tu na watu wa Thamud, waliona Mwenyezi Mungu amewabariki na kila kitu mpaka wakaanza kujisahau. Vile Mwenyezi Mungu akatuma Prophet Swaleh kukuja kujaribu kuwaelekeza in the right direction. Ni nini chenye walimwambia Prophet Swaleh?
Walitaka afanye miracle ndio ili wamwamini. Prophet Swaleh akafanyia miracle, wachache wake wakamwamini, wengine wakumwamini.
Faruk, unaweza kutuambia ni miracle gani yenye Prophet Swaleh alifanya?
Sema.
Ni miracle gani alifanya?
Hiyo miracle alifanya, aliambiwa atoe camel ikuwa pregnant. Akaomba Mwenyezi Mungu na ikafanyika na akawaamini.
Now, utapata That like ukiangalia kwa maisha yenye tunaishi sasa hivi, wacha tuanze tu na sisi wenyewe, si ndio? Mfano kidole kimoja tu kikiumia, unasikianga ni kama mwili wako wote unaumia, si ndio? Na hiyo tu ni kidole kimoja, right? Angalia example ingine. Like tunaambiwa like fingerprints zetu hakuna mwenye anafanana na mwingine. Kila mtu ako na a different set ya fingerprints. Isn't that a miracle? It is a miracle, si ndio? Why would you want to ask for another miracle? Like all of this is a miracle. Prophet Swaleh wakati alikutana na hao watu wakati wana worship idols zao, anauliza watu wangu, kwa nini mna worship idols tena? Eh? Mwenyezi Mungu amewapatia hizi vitu zote. Aliwaambia Mwenyezi Mungu amewapatia nini na nini jamani?
Mwenyezi Mungu aliwapatia shamba, mashamba zao zilikuwa zimebarikiwa. Saa yote wakipanda mimea, mimea yao zinakuwa mimea zimenawiri. Aliwapatia jua kuwapatia mwangaza, akawapatia mwezi kuwapatia mwangaza usiku, hizi bahari akawapatia kuwapatia maji za kukunywa. Alafu bado hakutaka kumwamini prophet nadi Mwenyezi Mungu pia. Sa prophet akatumia akili akasemaje, acha sisi, acha yani yeye instead kubishana na wao nini akachukua hao watu wenye walimwamini believers wakaenda nao mahali pengine, nao disbelievers wakakata kutoka hapo hivyo Thamud. Sasa vile nini, tukirudi nyuma tunapata kwa prophet vile aliperform hiyo miracle kwa camel. Alafu sasa hiyo camel ilikuwa mjamzito, baada ya masiku camel ikajifungua mtoto, ikafungua camel mdogo. Alafu hao watu wakataka kuua hiyo camel, wakapanga njama yao vile iliingiana, wakaua hiyo camel. Prophet akakasirika na wao. Sasa akamwambia, nyinyi mmefanya makosa, Mwenyezi Mungu amekasirika na nyinyi, Mwenyezi Mungu atawapatia punishment.
Blessings gani ambazo sometimes we take for granted? Juu unaona kama hawa watu wa Thamud, Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia kila kitu, but hawakuwa wanaona, ni kama wanaona hii ni kawaida, kila mtu ako nayo, si ndio? Mashamba wakilima inakuwa vizuri. Wako na ability ya kuweza kujenga nyumba kwa mountain, like unaamua hii mountain hapo ndo nataka kwenda kukaa, kuona views mzuri mzuri. Sasa nataka mniambie ni blessings gani ambazo sisi binadamu huwa tuna take for granted in the current times ambazo tuko nazo.
Watu wengi wanachukulia pesa ni kama ni kitu haitaikuja kuisha, hadi wakiwa na pesa wanasahau wenzao wenye wana shida.
Mimi nikiweza ongezea like for food, si kila mtu ako na food by the way, si ndio? Wewe mama akikupatia chakula asubuhi na si ile food yenye unatakanga, si ndio? Badala useme thank you mom, umenipatia food, unaanza kuona ai mom, kwa nini kila siku tunakula tu mkate? Kwa nini hatuwezi kula nini mayai kama watu wengine? Eh? Sio si ni kutake hiyo for granted? Na saa hiyo kuna mtu mahali hana hiyo mkate. Ni kitu gani yenye maybe wewe ama watu wengine umeona wana take for granted?
Watu wako na pesa wanakuwa na kiburi. Yaani kama usahau alikuwa best yako, anakusahau juu ako na pesa mingi.
Hivyo nini, Mwenyezi Mungu ametupatia akili tutumie vizuri kwa masomo, tusome dini vizuri, tusaidie tukishamaliza kusoma turudi tusaidie watoto wengine wenye hawajui kusoma, tukaa tufungue madrasa hivi ya group hivi tuko tunawafundisha hivyo.
And so many other things ambazo tunachukulia for granted, si ndio? Na kama vile Jamal alikuwa ametuambia, baada ya hao watu kuomba Swaleh aombe Mwenyezi Mungu awatolee miracle, akatolea hiyo miracle ya camel. Hii camel ikakuja ikakuwa ni yenye ina provide maziwa for the villagers. Lakini kuna watu wenye hawakufurahia juu alikuwa anachukua watu wao wanaacha kufanya hiyo idol worshiping, wakakuja wakamuua yule camel. Na the same way Mwenyezi Mungu anatuambia usipofata zile instructions anakupatia, usipofata vile anakuelekeza uishi, atakuadhibu. Si watu wa Thamud waliadhibiwa? Si ndio? Kulitokea na thunderstorm na upepo na ikamaliza kila kitu Thamud.
Kila kitu, hakuna kitu yenye ilibaki isipokuwa wale wenye walimwamini Mwenyezi Mungu na wakenda na Prophet Swaleh. Sasa mimi tukimalizia, nataka mniambie ni mafunzo gani ambayo mmeweza kupata kutoka kwa history. Tukianza na wewe Jamal.
Nimejifunza tu ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Kila kitu ukimwomba Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na ukiwa na shida using'ang'ane kulilia binadamu, juu binadamu hakuna kitu atakusaidia. Wewe mlilie Mwenyezi Mungu, hata kama atakujibu sahi, atakujibu hapo mbele.
Yaani kama vile leo mmepika hii, kesho mjapata, unafai unashukuru, naomba na mtapata.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha siku ya leo. Kuna mwingine alilala usiku kuamkia leo hajaamka. Mimi nasema tu alhamdulillah.
And there's so many blessings Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Angalia, uko na wazazi, si ndio? You have a roof over your head. You are living in a country yenye ni peaceful. Hakuna ati unaamka leo alafu unapata ati watu wanapigana. Kuna nchi zingine watu wanapigana, watoto hawaendi shule, wewe una complain hapo hivyo vile hauna uniform sijui tatu. Kuna mtoto mwenye hata hakuna shule ya kwenda, juu zote zishabomolewa. Unaona? So there are so many blessings ambazo tuko nazo, tusizi take for granted, tusikuwe ignorant, si ndio? Na tuendelee kujifunza. In as much as hii story inakaa ni ya kitambo, but kuna vitu tunaweza kujifunza nazo saizi. Alafu lesson ya mwisho ni usifollow watu blindly, ati juu yeye ni socialite ama yeye ni influencer unamfuata tu. We jiulize, hizi vitu anafanya zinaenda kulingana na vile Mwenyezi Mungu anataka? Kama si vile Mwenyezi Mungu anataka, usimfate. Kama watu wa Thamud, unaona, walikuwa tu wanafata machifu ati juu mababu zetu na mababu zetu walikuwa wanafanya idol worshiping, so hata sisi tu tuwafate blindly? Hapana. Ask, uliza maswali, is this kitu yenye Mwenyezi Mungu anataka? Kama si hiyo, then wachana nayo. Ama usipoachana nayo, Mwenyezi Mungu atatuadhibu tu vile alifanya watu wa Thamud, si ndio? Shukran sana our teens for joining us today. Kufikia hapo, we've come to the end of our episode ya Teens Hangout ambayo tulikuwa tunamzungumzia kuhusu Prophet Swaleh. I hope umeweza kujifunza na the lessons you pick from this, jaribu pia kuapply kwa maisha yako. Kufikia hapo tunakuaga, masalam and see you in the next segment. Welcome back, teens. I hope you had fun listening to the Teens Hangout segment. Jamal, umejifunza nini kutoka kwa hiyo hangout?
To be faithful and never give up of something. And I had that prophets, yani watu wake walikuwa wamsikizi sana. Saa mimi nimepata hiyo chance, sio kila mtu unaweza weka mbele yako na akusaidie, watu wengine wa avoid.
Interesting. Na we pale home umejifunza nini? Juu vile tulisema kwa hangout, hizi story, they are not just there for entertainment, they are there to be relatable, tuweze kupick lessons from it. Sadly, tumefikia time where we need to take a short break, but tukikuja tuko na story moto, so sit back.
Welcome back guys. Nadhani mmeenjoy hiyo break fupi yenye mmetoka, na nashukuru, tuendelee kuangalia show. Asante.
Great. Hata mimi natumai mmeenjoy break because hata sisi hapa hivi tume enjoy break. Na imefikia time ya Ask Your Sheikh. Ile episode yenye Sheikh anajibu maswali zenye mimi na Jamal na hata we pale nyumbani uko nazo.
Maswali.
Do you know how to send these questions? Unaona pale chini ya screen kuna namba. Send us an SMS kwa hiyo namba au check out us on social media platforms. Unajua mko na simu. Ingia pale Mahdi TV Kenya, Facebook, Instagram ama YouTube, tuandikie maswali na sisi tutaweza kureview hizo maswali, alafu tutampatia Sheikh na ataweza kukujibu. So saizi twende tumsikize Sheikh akijibu maswali zenye mliuliza, si ndio?
Naam. Sawa.
Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Jamal Swaleh. I have 17 years old. I come from Madrasatul Imam Jafar Sadiq alayhi salam. I have two questions. Ya kwanza ni jina swahaba inamaanisha nini? Na swali ya pili ni Prophet Swaleh alipewa utume na umri wa miaka ngapi? Shukran.
Salamu alaikum, karibuni tena katika Ask Your Questions, kipindi yenye iko katika Teens Connect. Swali letu ya kwanza leo ni kutoka Jamal. Jamal, kwa ukweli sahaba, unajua huku kwa mtaa mtu anaweza kusikia huyu ni sahiba wake, sahiba wake nini.
Labda inatumika saa zingine pia vibaya, lakini in general sahabi inamaanisha companions. Yes, ama companion, na wakikuwa wengi sahaba inakuwa companions, watu wenye wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenye walikuwa wanaishi zama yake na walikuwa nini siku zake, na watu wenye walimuona na wakamsikia, na baadhi yao wakaishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hao watu kwa sababu ni umuhimu wao ni katika vitu kadhaa. Kwanza walimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa alikuwa na watu, ndio unaona kuna difference level of sahaba. Ya pili, hao ndio wamekuwa nini kama wanafunzi wa Mtume. Kama unaona Wakristo wako na disciples, yes, wafuasi wa Mtume Nabiullah Isa. Mtume Muhammad alikuwa na masahaba, idadi ilikuwa ni kubwa. So hao ndio walikuwa saa zingine Mtume aya ikikuja, wakiwa na maswali, kukiwa na chochote, unakuta hao ndio walikuwa na Mtume. Sasa unakuta saa zingine Mtume akisema kitu wanaandika ama wanahifadhi, ama Qur'ani baadhi yao waliketi wakacompile kama Imam Ali alayhi salatu wassalam, na baadhi wakakuwa wanajulikana na hadithi kama Ibn Abbas na kadhalika. Unaona hao wakakuwa na collect maisha ya Mtume yenye ndio sisi ikatufikia kama sunnatun Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kuhusiana na swali yako ya pili, umri ya Nabiullah Saleh, kwa ukweli mimi sijui, labda kuna mali maandikwa, lakini leo nasema kwa Kizungu, I've not yet come across it.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Faruk Mohamed. I am in Madrasa Imam Jafar Swadiq alayhi salam. Niko na swali nataka kuuliza. Unaposwali mtu akibisha unapaswa kusema nini? Shukran.
Faruk, umeuliza swali nzuri sana lakini wacha nivunje kidogo swali yako, yani ni break into points. You see, leo una swali hauna ruhusa kuongea na utakani kutoa masauti sauti. Ndio baadhi unakuta mtu akiibisha unasikia mtu anatoa sauti ama anapiga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yes, kawaida mtu akibisha, wewe endelea tu na swala yako. Yes, lakini mtu kama ameingia ndani ya nyumba ama amefika hapo mahali penye huko na hakuna mtu mwingine, akikutolea salamu unapati, uko na ruhusa ya kujibu salamu, lakini kwa exact word yenye amekupatia. Kama amesema salam, unasema salam na unaendelea na swala, kwa sababu kujibu salamu ni wajibu. Lakini kubishiwa mlango, kuitwa ati uitikie ama nini, hizo sisi hatuna na haijuzu, inaweza kuvunja hata baadhi yake zinaweza kuvunja swala. So basically just we continue na swala yako, hiyo ndio ni muhimu. Inshallah kama ni kitu muhimu atarudi tena, ama utajua tu ni nani atasema nilikufika ulikuwa hauko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Firdaus Wangila. I am from Madrasatul Imam Jafar Swadiq alayhi salam. Swali yangu ni maiti anaswaliwa raka ngapi? Shukran.
Firdaus umeuliza swali tofauti sana. Kwa ukweli sisi katika salatul mait ama swala ya maiti ukiangalia ni kama haina rakaa. Yes, unaona watu wako na qiyam, alafu katika qiyam wanapiga takbir wakisomea maiti dua. So ni kama haina rukuu, haina sajda, na kama hauna udhu pia baadhi ya ulama wanasema hakuna shida kujoin salatul mayit. So basically umesimama tu mkipiga Allahu Akbar, mkisoma hizo dua zinahusu kila step na kuhusiana na hiyo marhala yenye iko ya maiti. So haina rakat kama swala za kawaida. So tunaweza kusema tu, baadhi wanaweza kusema raka moja cause umesimama tu, but cause hauendi rakat huwezi kusema iko na raka cause unasoma yote kama umesimama tu katika hali ya qiyam na hakuna hali ya rukuu. Asante sana Firdaus, asanteni nyote kwa maswali yenu, na inshallah tuwe pamoja katika vipindi vingine, muendelee kufuatilia, kuelimika, na mkikuwa na maswali mnauliza. Asanteni sana, maasalam ma fi amanillah.
Asanteni sana, karibuni tena kwa trivia. Nimepata kujifunza kwa hizo maswali zenye Sheikh amejibu na mimi nimepata kujua. Asanteni.
Yeah, thank you so much. So ukituma swali, sio wewe tu peke yako unafaidika, hata sisi wenye tunaangalia, si ndio?
Yeah.
Na wenye tunasikiza.
Tunaangalia kipindi, tunafuatilia
Exactly. Na imefikia time ya trivia, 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 trivia.
trivia.
Hii ndio ile segment yenye tuna test your knowledge. Kama unashikanga zile vitu ustadh ama ustadha anakufunza pale madrasa, ama Wewe unaendanga tu kuwarm bench, si ndio?
Pia za shule. Na sio lazima ujiulize maswali za sio za madrasa peke yake, pia za shule ama za huku nje about history nini. Unaweza uliza na ukajua.
Aha.
Yeah.
Interesting. So now let us go to the trivia segment tuone kina Jamal waliweza kujibu maswali ngapi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear teens, welcome to another exciting episode of Teens Connect. This is the trivia segment. Kama kawaida, we get to test our knowledge about our deen and we also get to know about the Kenyan history. Are you guys ready?
Yes.
Yes.
Mko tayari? Now, to get us started, kila mtu atapata nafasi ya kwanza 5 questions. The same number with the sweets that you have. Now, if you answer the 5 questions correctly, you'll walk away with your 5 sweets. But if you fail to answer the questions correctly, alafu mtu akusaidie, utampa sweet yako. Sawa. So let us try to walk away with our 5 sweets and also to walk away with other people's sweets as well, yeah? So this series is about Prophet Swaleh. Tell us, tuko na nani leo? Tuambie tu jina yako na madrasa unatoka.
My name is Firdaus Wangila. Niko Madrasatul Imam Jafar Swadiq alayhi salam.
Mashallah. Next.
My name is Jamal Swaleh. I come from Madrasa to Imam Jafar Sadiq.
Good.
My name is Faruk Mohamed. Niko madrasa Imam Jafar Swadiq.
Aha, mashallah, mashallah. Faruk, Jamal and Firdaus. Mko tayari?
Yes.
Haya, bismillah. Tunaanza na wewe Firdaus. Prophet Swaleh alitumwa kwa kaumu gani? Prophet Swaleh alitumwa kwa kaumu gani? Kaumu ya Ad, Thamud, Quraysh ama the Romans?
Alitumwa kwa watu wa Thamud.
Yes, Prophet Swaleh alitumwa kwa watu wa Thamud. Good job. Switi yako ya kwanza ndio hiyo unaichukua. Haya, kwako Jamal. What miracle was given to Prophet Swaleh? What miracle was given to Prophet Swaleh? Ni miracle gani ama ni muujiza gani ambao alipatiwa Prophet Swaleh? Splitting the sea, kupasuka kwa bahari, talking to birds, kuweza kuzungumza na ndege, a she camel from a rock, ngamia alitoka katika rock, ama fire from the sky, moto ulitoka mbinguni.
Ngamia kutoka kwa, yani ngamia ilitoka kwa mlima.
Aha.
Hiyo ndio muujiza ya kwanza Prophet Swaleh kuperform.
Aha, very good. Hiyo ndio muujiza ya Prophet Swaleh.
Swaleh.
Good. Nyi watu hamchukui switi zenu? Anyway, okay. Haya, Faruk, swali lako. The she camel was a what? The she camel was a what? Gift for trade, ilikuwa kama zawadi ya kuuzwa. Sign from Allah, ilikuwa kama a symbol ya Mwenyezi Mungu katika watu wa Thamud. A pet animal au a war animal. The she camel, huu muujiza wa Prophet Swaleh ulikuwa kama nini? Gift for trade, a sign from Allah, a pet animal or a war animal.
Ilikuwa a sign of Allah.
Yes, ilikuwa a sign of Allah. Ilikuwa a representation of Allah subhanahu wa ta'ala katika ile kaum.
Watu wa Thamud.
Good. Okay, tunaendelea vizuri mashallah. Haya, kwako Firdaus. What did Prophet Swaleh warn his people not to do? What did Prophet Swaleh not warn his people not to do? A. To leave the city, harm the she camel, build houses, travel far. Prophet Swaleh aliwaonya watu wake wasifanye nini? A. Wasiondoke katika ule mji. B. Wasimuumize the she camel, yule ngamia, wasimuumize yule ngamia. Build houses, wasijenge nyumba. Travel far, wasisafiri mbali. Prophet Swaleh aliwaonya watu wake wasifanye nini?
Prophet Swaleh aliwaonya wasimuumize huyo ngamia.
Yes, aliwaonya wasimuumize yule ngamia, but what did they do? Bado alimuumiza tu, si ndio?
Yes.
Okay, haya. Tunaendelea vizuri mashallah. Haya, kwako Jamal. How did many people react after seeing the miracle? How did many people react after seeing the miracle? They believed, waliamini. They ignored and rejected it, walikataa.
They moved away, walitoka mahali walikuwa, au they celebrated, walisherehekea. Watu wa Thamud baada ya kuona ule muujiza wa Prophet Swaleh walifanya nini? Waliamini, waliukataa, wali move away ama wali celebrate?
Kuna wale walikubaliana naye muujiza na kuna wengine walikataa.
Aha. Now,
Saa kulikuwa na part mbili, believers na disbelievers.
Now, how did many of those people react?
They believe.
Wengi wao. They believed, not quite. Farouk? How did many people after react after seeing that miracle? How, like, wengi wao walifanya nini? Farouk?
Wako believe.
Yes, wengi wao hawakuamini. Ah! Apatie zawadi yako.
Ungepea
Eh? Ungempa switi? But na wewe ung'ang'ane ubaki na hiyo. Ikifika switi zako zimeisha zote, ah, una bahati. Okay, haya. Thank you so much, Farouk. Haya. Tunaenda kwake Farouk sasa, hili ni swali lako. What happened to the she camel? Huyu ngamia nini kilimfanyikia baadaye? It disappeared, it ran away, it was harmed and killed, or it became sick.
Waliiua.
Ehe, waliua. Yes, it was harmed and killed. Ah, correct, Farouk? Haya, we move to Firdaus, question 7. What punishment came to the people of Thamud? What punishment came to the people of Thamud? Ni adhabu gani iliwateremkia watu wa Thamud? Kulikuwa na earthquake, kulikuwa na flood, kulikuwa na strong wind, ama kulikuwa na drought? What punishment came to the people of Thamud? Earthquake, flood, strong wind, or drought?
Strong wind.
Strong wind, no. Strong wind ilikuwa ya watu wa Hud, Prophet Hud. What happened ama ni punishment gani iliwateremkia watu wa Thamud?
Earthquake.
Yes, earthquake. Eh? Umeikumbuka? Aya, mpatie switi yako. Si imerudi. Okay, so swali lako Jamal. Prophet Swaleh is remembered for his what? Prophet Swaleh anakumbukwa kwa nini? A. Wealth, mali yake. B. Patience and truthfulness, subira yake na kuwa mkweli. Army, ile
Jeshi.
yes, jeshi au business skills. Prophet Swaleh anakumbukwa kwa nini?
Nakumbuka kwa mkweli na alikuwa na believe kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe, aha, na pia alikuwa na subira. Good job. Okay, we move to Farouk. What lesson do we learn from this story? Ni mafunzo gani tunapata kutokana na historia ya Prophet Swaleh? Ignore signs, usisikize chenye watu wanasema, au respect Allah's commands, ufate chenye Mwenyezi Mungu anataka ufanye. Power is everything. Ukiwa na power uko na kila kitu. Never trust people, usiamini watu. Ni lesson gani unaweza kujifunza kutokana na history?
Fuate kenye Mwenyezi Mungu anapenda na usifuate kenye hapendi.
Yes, respect Allah's commands. Good job, good job everyone. Haya, kwako Firdaus. The people of Thamud were known for what? Watu wa Thamud walijulikana kwa nini haswa? A. Building homes in mountains, kujenga nyumba katika milima. Fishing, kuvua samaki. Farming wheat, kukuza ngano. Sailing, kuelea kwa bahari. Those kind of things. Watu wa Thamud walifahamika kwa nini?
Kwa kujenga nyumba juu ya milima.
Yes, they were well known for building homes in mountains like their predecessors, kama wale mababu zao pia. Sawa? Okay, we move to Jamal. What do we say to begin Salah? What do we say to begin Salah? Subhanallah, Allahu Akbar, Astaghfirullah, Alhamdulillah. Wakati unaanza swala, Ni nini huwa unasema?
Takbiratul Ihram, Allahu Akbar.
Yes, unaanza na hiyo takbiratul ihram. Very good. Haya, tunaenda kwako Faruk. Ni ipi katika hii inavunja swala? Ni ipi katika hizi inavunja swala? Laughing loudly, kucheka kwa sauti, kulia kwa sauti ya chini, kumake dua ama kusoma Quran. Ni ipi katika hizi itavunja swala yako?
Kucheka kwa sauti.
Yes, kucheka kwa sauti. Bro, una swali, kwa nini unacheka kwa sauti? Okay, good. Haya, tunarudi kwako Firdaus. Which group, hii ni Kenyan history sasa. Which group fought against colonial rule during the colonial period? Ni ipi katika hizi ilipigania uhuru wa Kenya? A. Akamba Warriors, Mau Mau Fighters, Coastal Army au Somali League? Ni nani katika hawa walipigania uhuru wa Kenya?
Mau Mau Fighters.
Yes, Mau Mau Fighters. Good. Tuna move kwa Jamal. Who was the second president of Kenya? Who was the second president of Kenya? Yet sikupatia multiple choices.
Daniel Toroitich Arap Moi.
Yes, Daniel Toroitich Arap Moi was the second president of Kenya.
Kenya.
Haya, kwako Faruk. Kenya has how many counties? Kenya has how many counties?
47.
47 counties. Mashallah, mashallah, everyone. Haya, niambie nimepata switi ngapi ngapi?
Nimepata nne.
Nimepata
Firdaus 4. Aha.
Mimi tatu.
3. No, no, like all of them.
mbili.
Tano.
Tano and hey, 6. Wow, Farouk, you didn't come to play. Okay, thank you so much, teens. We hope umeweza kujifunza ukiwa pale nyumbani, na I'm sure pia Farouk, Jamal na Firdaus pia wao wameweza kujifunza, si ndio?
Yeah.
Yes.
So Farouk at 6, followed by Jamal at 5, and lastly at Firdaus. But at least kila mtu ametoka na kitu, si ndio?
Yeah.
And that is it from us. See you in the next segment. Masalam.
Asanteni, karibuni tena. Kwa hizo maswali zenye nimeulizwa nimepata kujibu tano za tano na so nne.
Sio 4.
Niko ule alikuwa na 6, mimi 5.
Ulijibu 5. 5. Aha, okay. So ulijibu zako correctly.
Yeah.
Ah, uling'ang'ana mashallah.
Lakini kwa hizo maswali nimepata kujifunza kitu wenye about history ya prophets na history about our country Kenya. Thanks.
So tuendelee kuleta maswali kama hizo.
Yeah. Lakini hizo maswali zilikuwa a bit tough. Next time nikikuja ndang'ang'ana nione vile naweza zipata, yeah.
Utakuwa ready. But haukupatiana sweet yako, ulitoka tu na zako 5.
And next time nikikuja hizo nikipata hizo maswali ama nikitokea mistake nianguke hivi, hapa itabidi tu nimepatiana.
Itabidi kidogo tu patiane.
Yeah. Kidogo tu hivi.
Okay, teen pale nyumbani, wewe uliweza kupata maswali ngapi? Ama zilikuwa rahisi sana, tulete maswali ngumu next time. Anyway, please let us know pale kwa comment section on our social media platforms ama send us an SMS. And tunajua mnapenda kusikiza ngoma. But now with Mahdi TV on Teens Connect, we get to play you halal music.
Music.
Halal nasheeds, si ndio?
Music. Yeah.
And you can also send your request, by the way.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
So let us go and listen to these interesting nasheeds. Jamal, umeona hizo nasheeds?
Yeah. Nimependezwa na nasheeds na most of the time sio lazima ung'ang'ane kusikiza nasheeds zenye sio za Kiislamu ama haram. Take your time to listen halal nasheeds. Na ukijifunza, the more unaendelea kusikiza nasheeds ndo the more unapata yani time yako una limit. Yeah.
On the haram things, si ndio?
Yeah.
You get to do things that Allah subhanahu wa ta'ala anataka uzifanye, right?
Yes. Naam, naam.
Great, and I think, well, it's sad that we've come to the end of our show today. It was really, really great hanging out with you and also Jamal here. How was it?
Yeah.
Did you enjoy?
Yes, I have met my friends. I have learned questions from From the Ustad. I have the trivia question and the nasheed that I love it. Thanks, guys.
And also thanks to you. Until next time, my name is Zuhra Mulla and you are?
Jamal Swaleh. Shukran.
See you in the next episode.
Masalam.
Masalam.